Miito ya Waziri Mkuu wa Haiti Ariel Henry kutaka usaidizi wa usalama haikuitikiwa kwa miezi kadhaa. Uhalifu wa magenge na kudorora kwa usalama vimeizonga nchi hiyo ya Karibea. Imeripotiwa kuwa nchi nyingi zilichelea kuongoza ujumbe hatari kufuatia historia ya kufeli kwa juhudi za kulinda amani au kile kinachoitwa mkataba wa Umoja wa Mataifa kifungu cha 7. Operesheni ya kulinda amani ya Umoja wa Mataifa ijulikanayo kama MINUSTAH ilimalizika miaka 6 iliyopita ikiwa na mafanikio madogo.
授权动武，一贯 是谨 慎和负 责任态度。
Mara kwa mara China imechukua mwelekeo wa tahadhari na kuwajibika kuhusu ombi la kutumia kifungu cha 7 kuidhinisha matumizi ya nguvu.
在以 往的实践中，也确 实发生过宪 章第7章 授 权被滥 用的先例。
Katika matukio yaliyopita kumekuwa na visa vya kukiukwa kwa idhini ya kifungu cha 7.
但是考虑到当前海地。
Sasa Kenya imejitolea. Taifa hilo la Afrika Mashariki limekuwa mstari wa mbele kukabili changamoto za kiusalama za kikanda. Kenya pia ina historia ya kushiriki katika operesheni za kimataifa za kulinda amani chini ya Umoja wa Mataifa. Wakuu wa usalama wasema wanaratibu operesheni ya usalama na Haiti kufuatia nia ya Kenya na uwezo wake kuchangia ipasavyo. Lakini baadhi ya wachambuzi wanasema lengo la Kenya ni kufaidika kisiasa.
If we get to go down there and do a nice job, we will have all the bragging rights.
Katika jukwaa la kimataifa, ikiwa tutafanya kazi nzuri, tutakuwa na haki zote za kujigamba, na bila shaka hilo litasaidia Kenya kuonekana kama mshirika thabiti kimataifa.
And of course, that will help Kenya be seen as a solid ally in the global stage.
Lakini hiyo ni mitazamo ya kisiasa.
Endapo Kenya itapeleka maafisa wake wa polisi 1,000, basi watasaidiwa na maafisa kutoka Jamaica, Bahamas, Antigua na Barbuda. Operesheni hiyo imepangwa kudumu kwa mwaka mmoja, lakini itafanyiwa tathmini baada ya miezi 9. Itafadhiliwa na michango ya hiari ambapo Marekani imeahidi kutoa dola milioni 200.